Haleluya. Wewe angalia maombi ya mtu ambaye anacho. Hata nyimbo anataka tu tusifu. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Uzuri wako wewe Bwana Yesu, niufananishe mimi na kitu gani? Haleluya. Haleluya. Sasa yule mtu wa leo, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Afadhali atamani Mungu aseme naye kwa habari ya mstari wa 9 na wa 10. Lakini anataka Mungu aseme naye hivi atapata wapi ile hela ya pango? Anadaiwa pango, atapataje hela? Watoto amewalipia, yani amesema ada hii angalau ishike hata wiki mbili, watoto wangu wasikae nyumbani. Ndio anataka Mungu aseme naye. Machozi yako uwaga ya namna gani? Haleluya. Yesu akapiga jicho, akaona hili jamaa la kesho hili. Akamwambia, dogo, shuka. Afu twende. Mimi leo nitakuwa mgeni wako. Njonga, njonga, njonga. Yesu huyo nyumbani kwa mwenye kesho. Nasema Yesu anapenda maskini. Wala Yesu hana muda na maskini. Kwa sababu kwanza alitaabika kwa maskini, akamalizana na deni za maskini pale msalabani. Oh, Yesu anapenda wote. Ya hapendi maskini wewe. Wanachosha. Watu wa leo wanachosha. Oh, Yesu akaenda akaburudika. Nipe chapati kidogo, kiti moto kidogo, juice kidogo. Ah, matembele sili leo. Wale jamaa wamenichosha kule nyikani, nile matembele hapa tena. Akaweka pale. Kapiga vizuri. Wakati anapiga, si Yesu kafurahi? Jamaa kule limeshasemeleshwa na Mungu, linaenda. Mimi nitauza kila kitu. Wale wote niliowadhulumu na warudishia. Rakakakasaka yani. Ile ndo ibada. Ile ndo ibada. Akapatana na Mungu wake pale, mambo yameisha. Ulize jirani yako. Yesu hana time na watu wa leo. Maana watu wa leo ni mzigo. Tuko kwenye mwaka wa kukaa katika nafasi. Lazima kuhama kwenye nafasi ya leo. Lazima kwenda kwenye nafasi ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuhama kwenye nafasi ya kuwa na maisha ya leo, kwenda kwenye nafasi nyingine. Haleluya.